Karibu wateja zangu, hii ndiyo guest yangu.
Lakini kitu kingine pia ni kumsifie, kuna malkia mmoja anaishi Ujerumani anaitwa Adepa Janet. Sifa ya malkia yule ni upendo, lakini pia ana rangi kama ya kwako, na ni malkia ambaye anasifiwa sana. Yaani umefanana naye sana. Lakini kitu kingine pia nipende tu kushukuru kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye umebadilisha maisha yangu. Yaani kuna muda nawaza kwamba labda naota au vipi, lakini nikijifinya nasikia maumivu na nakuwa siko kwenye ndoto.
Ila Kamugisha.
Karibu katika maisha yangu, na sipati picha siku ya ndoa, sijui itakuwa.
We. Sitaki hata uizungumzie hiyo siku ya ndoa. Kwanza natumaini hiyo siku ya ndoa itakuwa ni siku ya furaha sana kwetu. Kiufupi utakuwa wangu, nitakuwa wako.
Yeah.
Sijui nitapendezaje hiyo siku ya ndoa, yaani sijifikirii nitakuwaje. Kiufupi utakuwa wangu, nitakuwa wako.
Karibu katika maisha yangu. Hem, cheza kidogo, niangalie staili gani ambayo utacheza siku hiyo.
Bana, mimi siwezi.
Hem, cheza bana. Asa kwa nini usiweze? Hem, cheza basi kidogo.
Naona aibu bana.
Unaona? Ah, angalia kule. Kule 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 kule.
Wapi?
Kule, angalia kule. Kule.
Ah,
Unaona nini kwenye mnazi?
naona ndege wazuri.
Hiyo una sura ya kitoto, yani unadeka sana. Na mimi napenda watu kama nyinyi.
Jamani.
Mimi naona upepo kidogo hapa sio mzuri. Kwa hiyo twende beach basi. Twende beach tupige story, tupange mipango yetu vizuri.
Wow, nilimiss kwenda beach pia.
Kweli. Kwa kila kitu unapenda. Tangulia.
Bana, twende wote.
Tangulia bana, niona ulichojaliwa bana.
Bana, twende wote bana.
Oh, mwenyekiti. Bora nimekukuta mwenyekiti. Ili swala mimi sikubaliani nalo hata kidogo ndugu yangu. Siwezi kukubali ili swala. Yaani haiwezekani mimi watu wanitoe akili kabisa.
Kwa nini kwani? Kwanza unaongelea nini? Sikuelewi ujue.
Yaani mimi unavyoniona hapa, haiwezekani watu yaani familia ichukue maamuzi tu watu wauze nyumba. Alafu achana na hilo swala kuuza nyumba. Pia umechukua hiyo hela yenyewe wasinipe, wanaenda kumpa mtu. Hivi inawezekana vipi hilo swala?
Kweli hilo swala linaonekana ni kama zito. Ila mimi nikuombe kwanza. Nakuomba wewe relax.
Ah, sio kurelax. Mimi kutolewa akili haiwezekani. Ina maana mimi wale dogo zangu wananichukuliaje mimi?
Sawa. Si ndio maana umetoka hapo umekuja kwangu mimi mwenyekiti? Inabidi sasa unisikilize nini mimi ninachokuambia.
Mimi nilichokwambia wewe tulia, kwa sababu hilo swala zito. Usilichukulie wepesi wepesi kama unavyodhani wewe. Mimi hapa niandike barua za wito kwa wote waliohusika hiyo familia yako, tuwaite ili tuje tukae kwa pamoja tulitatue ile tatizo. Au wewe unasemaje kwenye hili?
Mimi hapa yani hakuna cha kukaa, hakuna cha ninachotaka mimi. Ikiwezekana wanipe mzigo wangu. Mimi mwenyewe na maisha yangu, mimi mwenyewe na mipango yangu, mimi mwenyewe na akili zangu kwenye maisha haya. Kwa nadhani mimi sipendi kufanya starehe?
Mimi nimekuelewa. Hilo swala gumu. Ila ndo kama nilivyokuambia. Kwa sababu hata kama umeniambia mie, msema pweka ushinda. Kwa hiyo tuwaite na wao, tukae pamoja, tulimalize.
Mimi hapa hata kama wataitwa, mimi ninachotaka wanikabidhi kibunda nifanye maisha yangu. Mimi mwenyewe na maisha yangu. Wewe mwenyewe unanijua mimi mwenyekiti. Wewe unanijua mimi mtu wa kurelax, mtu wa kujiachia. Mimi nataka nionyeshe jeuri ya hela. Sasa wewe inakuwaje hela unachukua naenda kumkabidhi mtu bwana mwenyekiti? Hilo swala wewe mwenyewe unapoliona liko sahihi.
Hilo swala alipo sahihi, mie nitalifanya leo hii hii. Tukutane ili tuje tulimalize. Mtu mzima kama wewe huwezi kushikiwa hela. Mtu atakushikiaje hela?
Mimi nakwambia kweli mwenyekiti, hili swala kama hutoweza kulimaliza, mama yangu mimi nakwambia nachinja mtu. Nachinja mtu.
Swala linaisha tena leo leo. Shida yako nini? Wote wapo hapa hapa kijijini. Nawapelekea barua za wito, wanakuja hapa, jambo limeisha.
Mimi naheshimu hekima yako tu mwenyekiti. Naheshimu hekima yako.
Kuwa na amani.
Inshallah.
Karibu sana.
Hamna noma.
Karibu.
Nilikujia huko.
Umetokea huko baba?
Huko.
Huko.
Ah.
Sawa, nimeondoka sijakuaga. Lakini nimekwenda kwa ajili kutafuta. Umeona, nimerudi. Kitu gani sasa kinachokufanya mpaka mimi utake kunikataza nisingie ndani? Shida nini?
Sikiza nikwambie Samofi. Unanielewa vizuri kwamba mimi siongeagi mara mbili. Sawa?
Umekuelewa?
Geuka ulipotoka. Yaani stani. Alafu wewe. Wewe mshenzi nini?
Mimi mshenzi.
Nisikize nikwambie. Funguo yangu ya gari niachie. Funguo zangu za gesti niachie. Funguo zangu za biashara zangu zote naomba uniachie. Yaani uondoke kama ulivyokuja. Tena sijui uvue na hizo nguo.
Sawa mwenyekiti, mimi nimesikia wito wako na ndio maana nimekuja. Lakini kuna kitu ambacho najitahidi kukitafakari kwenye nafsi yangu, nabaki nacheka tu. Na sijatarajia kama uwema nilioufanya au yale mazuri ambayo nimeyafanya kwa ajili ya rafiki yangu Kijiko, leo Kijiko anakuja kuleta hii kesi hapa. Mbona issue ilikuwa ndogo tu? Ubaya wangu uko wapi? Jamani, ubaya wangu mimi uko wapi? Anyway, lakini Kijiko, sikutarajia kama wewe ungeleta hii kesi hapa. Nakwambia ukweli.
Yaani wewe ulitegemea mimi nikashtaki wapi? Hii si ndio serikali ya kijiji au? Huyu mwenyekiti unaona mdharau huyu. Kwa hiyo ulitegemea mimi nikashtaki polisi au?
Kwa hiyo hii ni kesi.
Kijiko.
Hii kesi wewe mwenyewe mnachukua.
Kijiko.
Ngoja kwanza mwenyekiti asubiri.
Tulia Kijiko.
Hawezi wakachukua maamuzi wao kama wananimudu mimi eh?
Kijiko tulia.
Au wewe unanimudu sana mimi?
Tulia Kijiko.
Unanimudu sana na kuuliza mwalo.
Hapana, hapana, sikuwezi ndugu yangu, hapana. Mtemi, sikuwezi ndugu yangu. Sikuwezi bana.
Kijiko. Tulia kwanza.
Na hasira mwenyekiti unajua.
Najua, mimi najua.
Hawezi wakanitoa akili hawa. Yaani nyinyi wadogo zangu tu, hata kama sina akili kweli, lakini nyinyi ni wadogo zangu, mtaendelea kubaki kuwa wadogo zangu. Hamwezi mkachukua maamuzi ya ajabu, mnachukua ile tifungu lote mnaenda kumpa huyu bwana. T.
Jamani, tumemsikia hapa yule bwana alivyosema. Hebu na nyinyi nisikize mazungumzo ya bwana Kijiko, mimi nimeshamsikia. Nisikilize na kwenu tujue tunafanya nini jambo lishe.
Nimemind sana.
Mwenyekiti, hivi sisi tunaweza tukamdhulumu ndugu yetu? Sisi tukawa tunataka amani ya ndugu yetu, alafu sio kwamba umjui Bwana Kijiko, unamjua vizuri, ila naomba nikuulize swali moja, samahani kama nitakuwa nimekukosea. Angekuwa huyu ndugu yako, tulichokifanya sisi kwa huyu, na wewe je, ungekifanya usingekifanya?
Kwa Kijiko ningefanya.
Aha. Kwa sasa sisi hapo hatuna kosa.
Sikia, sikia. Huko ulipofikia ni pakubwa sana. Yaani mimi sioni sababu mimi mpaka ukitaka kulopoka maneno kama hayo. Eh?
Nimesimamia gesti zako, nasimamia baadhi ya miradi yako, vitu vyote vinaenda sawa. Sasa shida ni nini? Shida ni nini?
Sawa, unasimamia sawa, tunapata nini? Eh? Faida gani unaletea toka umeanza kusimamia hiyo miradi? Eh? Zaidi ya kunitia tu hasara. Sikiza nikwambie, hata wale vinyago wenzio kule, wafanyakazi wako uliowaweka sijui uliokota wapi. Hawapo sasa hivi, nishawafukuza. Nikupe tu hiyo taarifa.
Sasa kwa nini usingenisubiri mimi?
Kama nani? Nikusubiri wewe kama nani? Wewe si uko busy na maisha yako, si ndio?
Baby, hata serikali yenyewe inasema kabisa kwamba mtu mkishakaa zaidi ya miezi 6 basi mmeoana. Eh? Mimi na tushakaa, tushabondi. Umesikia? Tushabondi. Unanifukuza nataka niende wapi labda? Unataka niende wapi?
Ondoka.
Lakini jaribu kufikiria mara mbili. Utanikumbuka.
Kwa kipi?
Sawa.
Kwa hizo hasara unazonitia kila siku?
Sawa.
Nenda kalelewe huko sehemu nyingine.
Kama mimi nimefanya kosa kuishi na wewe, Mungu yupo anajua na anaona. Lakini naamini kabisa kwamba sina kosa lolote nililofanya. Lakini leo hii unataka niondoke, mimi naondoka kama mbwa.
Wewe nenda bwana.
Karibu wateja zangu, hii ndiyo GuestYangu. Jisikie nyumbani, sogope karibu mpaka vyumbani. Indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu. Kitaka shotemu utapata, kitaka kulala utapata. Yani sichagui, natafuta pesa, nishamkodisha mwenye mimba kajifungua mapacha. Yani gesti kama gesti, sometime naipenda, sometime unanipa stressi. Indo gesti yangu. Yani kila siku kesi.